Karibuni wapendwa, tushiriki pamoja adhimisho la sadaka ya misa takatifu kutoka parokia ya Mtakatifu Monika Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili ni la misa ya asubuhi Jumatatu, Dominika ya 4 ya Kwaresima, tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito mtakatifu wa ubatizo, tunapoendelea kuwapo jangwani. Basi atakayetuongozea adhimisho hili ni Padre Gilbert Makuru, paroko wa parokia hii. Nakumbuka kwamba tunaendelea kutafakari wema wa Mungu katika maisha yetu, tunaendelea kutafakari wema na kufanya huruma, kuwa na huruma kwa wengine. Naye kutaarifu na kutoka katika parokia hii, mimi Julius Wengura, Shauri Jema TV. Karibu tushiriki baraka na neema kutoka kwa Mungu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na upendo na huruma yake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Mungu anatualika mara nyingine asubuhi ya leo ili aweze kutupatia sisi imani. Imani ni msaada katika hali yote ya maisha yetu. Tutasikiliza katika Injili wakati akitafutwa ili aweze kumponya yule ambaye anahitaji msaada wake. Yesu anamwambia baba yake aliyemtafuta maneno ambayo ni muhimu kwako na kwangu leo, ili upate kuishi kwa imani. Anamwambia, msipoona ishara hamwezi kuamini. Ulimwengu huu wa leo unaishi na kutamani kuona ishara. Asipoona mafanikio katika jambo fulani, anadhani kuwa Mungu hayupo. Lakini Mungu yupo na anatenda kila siku. Ndio maana Kristo wakati fulani alisema, kizazi hiki ni kizazi kipotofu, hakiamini isipokuwa kwa njia ya ishara. Mungu aliweka ndani mwetu roho yake, aliweka imani. Yale yote yanayotendeka mazuri au mabaya ni ishara tosha. Uhai wetu ni ishara tosha ya kuweza kuamini siku ya leo uwepo wake. Ndio maana tuweze kumwangalia na kumwomba atuzidishie hiyo nafasi ya kuweza kumwamini yeye kwa yale mengi ambayo aliyaonyesha.